Asante sana mpenzi mtazamaji wa Omokenya TV mahali popote ulipo. Hujambo, karibu katika uchanganuzi wa masuala ya kisiasa katika taifa letu la Kenya. Aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua ameamua kusema yote yale ambayo yalikuwa yanaendelea katika serikali ya Kenya Kwanza na hata sasa hivi yanaendelea. Sasa Gachagua anadai kwamba Rais Ruto aliunga mkono ufisadi na yeye hakuwa anaunga mkono ufisadi katika taifa letu la Kenya, jambo ambalo liliweza kuwafanya hao wawili kukosana na kuhakikisha kwamba yeye ameng'atuliwa mamlakani. Nitaweka kanda yake ili tusikie vile alikuwa anazungumza yeye mwenyewe. Msije mkasema ni matamshi yangu ambayo nayatumia, lakini naweka kanda ya Mheshimiwa Rigathi Gachagua usikize, kisha baadaye nikirudi nitakuwa nachanganua moja kwa moja. Naomba kabla niweke hiyo kanda hewani kushukuru wale ambao mnatazama kanda zote zile ambazo tunaziweka katika mtandao wetu wa Omokenya TV. Barikiwa na Mwenyezi Mungu. Ikiwa unatazama pia niko na ombi moja, lakini hauja subscribe, kuna kidude hapa chini kimeandikwa subscribe. Naomba tu kwa unyenyekevu na heshima kubwa, sikulazimishi, ila tu ninakuomba ukaweze kuponyeza hicho kidude ili kuwa subscribed, na kuna kengele kiko hapo kando, naomba pia uponyeze kengele hicho ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Please, please usisahau kutupea a like, ukipenda a thumbs up, na sambaza hii kanda kwa grupu moja ama mbili katika mtandao wa WhatsApp. Na asante na barikiwa kwa kutii ombi langu na karibu. Naomba niweke sauti ya Rigathi Gachagua vile alikuwa anasema akiwa katika kaunti ya Murang'a. Tusikize, nikirudi nitakuwa nachanganua matamshi hayo moja kwa moja. Tumsikize Rigathi Gachagua.
Mimi nilimwambia Rais William Ruto hii maneno ya Adani, it is shady. Iko na ukora. This is auctioning the country. And the people, Mr. President, don't want it. Akanichukia. Ikasemekana ati mimi napinga miradi ya serikali. Sasa ufisadi ni mradi wa serikali? That is corruption, it's not a government program. Mimi nilipelekwa pale Senate, mlisikia mashtaka ati mimi nimekosea rais heshima kwa sababu kuna mambo zingine mimi napinga. Hii maneno ya Adani na zile zingine ndio ilifanya mimi na rais tukakuwa hatuelewani. Because pale katika cabinet ilikuwa ni mimi peke yangu naweza mwambia rais ukweli. Wengine wote ni waoga. Akikodoa macho namna hii, wote wanaenda chini. Hata mawaziri walikuwa kitu hawataki, wananiambia niseme. Nobody can tell the president this is not right or what the people feel.
Sauti hiyo ni ya Rigathi Gachagua, alikuwa anazungumza akiwa katika kaunti ya Murang'a kanisani. Sasa Gachagua anadai kwamba kukosana kwake na William Ruto ni kwa sababu yeye alipinga ufisadi katika serikali ya Kenya Kwanza. Kivipi? Anadai kwamba wakati Adani ililetwa katika taifa letu la Kenya kuchukua uwanja wa ndege wa kimataifa JKIA, yeye alipinga kwa sababu Adani ni mfisadi na Adani ni kuleta mambo ambayo ground imekataa. Haingewezekana yeye kuunga mkono kuuzwa kwa taifa letu la Kenya. Na Ruto yeye anadai kwamba alikuwa anaunga mkono Adani kuja katika taifa letu la Kenya na kuwekeza pasipojua kwamba Adani ni mfisadi. Ndio maana wakakosana. Ikabidi ang'atuliwe mamlakani kupitia bunge la kitaifa na bunge lile la seneti. Now, I want to put this into perspective. Matamshi ya Rigathi Gachagua yanamaanisha nini? Point number 1. Mazungumzo ya Rigathi Gachagua yatampea ama yatamfanya Ruto kuwa na shinikizo la kisiasa. Yaani, Ruto is going to experience a political pressure Kwa sababu Gachagua ameamua kuyasema yale ambayo yalikuwa yanaendelea katika serikali ya Kenya Kwanza. Yeye amesema ya kwamba kukosana kwake ni kwa sababu ya kuunga mkono Adani ambaye ni mfisadi katika taifa letu la Kenya, na alipinga kuuzwa kwa taifa letu la Kenya kwa sababu mali ya umma yangeenda. Akapinga ushuru kupandishwa, ikabidi wakosane na Ruto. Yeye akapinga upomozi wa nyumba za Wakenya haswa katika kaunti ile ya Nairobi, kwa sababu yeye alikuwa anaenda na kusikiza ground. Alafu akageukiwa kwamba yeye anapinga miradi ya serikali ama sera za serikali. Sasa anauliza swali, kuunga mkono Adani ambaye ni mfisadi, kuunga mkono kupandisha ushuru kwa Wakenya, kuunga mkono upomozi wa nyumba ambazo Wakenya wanaishi ni jambo ambalo yeye alikataa. Sasa anauliza swali, sasa haya yote ni mradi wa serikali kwa sababu yanaenda against the will of the people. Sasa vile anaendelea kuyasema hapa na pale, akitembea hapa na pale, unajua walikosea wakati walimung'atua mamlakani, wakamfanya Rigathi Gachagua kuwa na wakati, to have enough time to speak and to say anything. Unajua angekuwa akikalia katika kiti kile ambacho amekuwa akishikilia kwa miaka miwili, kuna mengine hangefichua, lakini vile walimtoa, ako na wakati tosha kuhakikisha kwamba ameyasema yote. Anaendelea kumwaga mtama hapa na pale aendako. Sasa matamshi yake yanamaanisha kwamba Ruto atakuwa na shinikizo la kisiasa. Atajiuliza hata kulala, sleepless night. Mbona Gachagua anaendelea kusema haya yote? Nitaonwa kivipi? Hii na hii itakuwa namna gani? Sasa ni kizungumkuti. Point number 2, matamshi ya Rigathi Gachagua inamaanisha nini? Gachagua has won against William Ruto, who is our president. Yaani vile inaonekana sasa hivi, hata wewe unaona Gachagua ameibuka mshindi kushinda rais. Kwa sababu gani? Wiki jana rais mwenyewe wakati alikuwa anahutubia Wakenya katika bunge la kitaifa aliweza kufutilia mbali Adani kutowekeza katika taifa letu la Kenya. Kumaanisha nini? Kile ambacho Gachagua alikuwa anapinga, Ruto ndio alikuwa anaunga mkono, lakini amegeuka na kuunga mkono sasa Rigathi Gachagua na kumfukuza Adani kutoka taifa letu la Kenya. Inamaanisha Gachagua ameshinda kwa sababu sasa finally Ruto ameunga mkono yale ambayo Gachagua alikuwa anapinga, kwa sababu na rais mwenyewe amepinga Adani kuwekeza katika taifa letu la Kenya. So Gachagua has won the race. Na kufikia sasa vile inaonekana, niliona Rigathi Gachagua baada ya kutoka kanisani akaenda katika mkutano mwingine hapo katika kaunti ya Murang'a ulioandaliwa kule, ile stadium inaitwa Ihura. Wakati alifika hivi akashangiliwa, makofi, vigelegele hapa na pale, kumaanisha Gachagua anapendwa katika eneo la Mlima wa Kenya. Naomba kumaliza nikisema hivi. Sasa hivi is too late for Kenya Kwanza government to peg Mount Kenya ili waweze kuwaunga mkono ifikapo mwaka 2027 wakati uchaguzi mkuu utaandaliwa katika taifa letu la Kenya. Ni ngumu. Ground ya Mount Kenya vile inaonekana, Gachagua ndiye atapeana direction where to vote. Maana amesema ya kwamba sasa tumejua who to support. Maana walisupport William Ruto kisha baadaye wakageukiwa. Wanafeel kwamba wamesalitiwa kisiasa katika taifa letu la Kenya. Lakini I'm giving our President Ruto an advice. Vile ameona haya yanaendelea, anastahili kutafuta mbinu ya kupenya kuingia hapa na pale katika eneo la Mlima Kenya, la sivyo hii imeenda. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa masuala ya kisiasa. Naomba tu ikiwa unatazama, naomba kwa unyenyekevu na heshima kubwa utupe a like, ukipenda a thumbs up, na ikiwa hauja subscribe katika mtandao wetu wa Omokenya TV, kuna kidude hapa chini kimeandikwa subscribe, bonyeza ili kuwa subscribed, na kuna kengele kiko hapo kando, bonyeza hicho kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Pia na kuomba ukaweze kusambaza hii kanda kwa grupu moja ama mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp na hata katika mtandao wa Facebook. Ladies and gentlemen, be blessed by our Supreme Being all of heaven. Let's meet in the next video. Bye bye for now. God bless Kenya. God bless you all.